Kabla sijaenda kukujuza taarifa hii kwa data kamili ambazo niko nazo, naomba nikusimulie hadithi ya zamani. Kipindi hicho babu yangu aliwahi kunisimulia. Ilikuwa inasema, hapo zamani za kale, katika msitu mkubwa uliosheheni sauti za ndege na harufu ya maua ya porini, kulikuwa na mfalme maarufu sana ajulikanaye kwa jina la Simba, King of the Jungle. Taji lake la kifahari limetameta kama jua la mchana, ishara ya nguvu na heshima mbele ya wanyama wote wa porini. Lakini kwa mbali alikuwepo chui, mnyama mwenye ujanja na mwendo wa haraka kama upepo wa usiku. Chui alitamani sana taji hilo, si kwa mapambo tu, bali linaye aitwe mfalme wa msitu. Kila alipomwona simba akiketi juu ya jiwe la kifalme, macho yake yalionyesha kutamani na kuwa na ndoto za kutawala na siku moja. Siku moja simba akiwa amelala kivulini baada ya kula nyama ya tembo, chui akasogea kimya kimya, hatua zake hazikusikika, miguu yake ikapita juu ya majani kwa wepesi wa ndoto. Kwa ujanja akalisogelea taji lililokuwa limelazwa kando ya jiwe. Kwa mwendo wa radi, chui akalichukua taji lile na kulikimbiza kwenye miti mirefu ya msitu. Alipopanda juu, akalivaa kichwani na sauti yake ikavuma, kuanzia leo mimi ndiye mfalme mpya wa porini. Wanyama wakaogopa, wakashangaa na wengine wakaamini. Kwa mara ya kwanza katika historia, chui alifanikiwa kumpokonya taji simba na kuwa mfalme wa msitu, sio kwa nguvu bali kwa ujanja. Hadithi hiyo inakufundisha nini? Jamani, ni muda mrefu umepita. Diamond Platnumz alikuwa ni mtawala katika hizi digital platforms kila mwezi. Ulikuwa ukienda YouTube utakuta yeye ndo anaongoza kwa kupata zile views nyingi monthly. Ukienda sijui Spotify, yeye ndo anaongoza kwa kupata zile monthly listeners, ndo wanafuata wasanii wengine. Rayvanny ameupindua ufalme wa muda mrefu sana wa Diamond Platnumz na sasa yeye ndo anaongoza kwa kuwa na monthly listeners nyingi zaidi kwenye mtandao wa Spotify. Ukienda Spotify utakuta sasa hivi ana 1.6 monthly listeners, alafu anafuata Diamond Platnumz ana 1.4 monthly listeners. Ukienda YouTube utakuta YouTube as you know sasa hivi wameanzisha ile tunaita monthly audience. Utakuta Rayvanny ndo anaongoza, amewazidi mbali kweli kweli ya wasanii wenzake. Ana monthly audience ya milioni 50.9. Alafu anafuata Diamond mwenye monthly audience ya milioni 9.5 nukta zero tano kumradi. Can you imagine? Ndo anafuata wasanii wengine kina Harmonize, Zuchu, Mbosso, nani, lakini Rayvanny ndiye kinara. So ameuvunja uteja, ameuvunja utawala wa Diamond Platnumz wa muda mrefu, and kwa sasa yeye ndiye king of the jungle. Yeye ndo king of the jungle. Chui ndiye king of the jungle. Je, ataweza kukaa na taji hilo kwa muda mrefu? As you know, sikukupa ngoja tusubiri tuone, ila kwa sasa habari ndo hiyo. Mr. MIDDL Middle Simba, haya ni majina yangu. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Bye bye till the next time.